Jua nani anatangulia, nani anakuja, au kuna mwenzake anamwakilisha. Tuna chairman Mutaza Mangungu, lakini pia kuna senior team manager ndugu Patrick Rweyemamu. Karibu, karibu manager, karibu sana.
Samahani kidogo. Mimi itabidi nisome kidogo kwa sababu kumwelezea Justin Gembe inaweza kuchukua maneno mengi. Kwa hiyo nitajitahidi kadri ninavyoweza kuhakikisha nayafupisha. Ndugu wafiwa, familia ya marehemu Dr. Justin Yassin Gembe, mke wa marehemu dada yetu Elizabeth Limo, watoto wa marehemu Faith na Jensen, viongozi wa klabu ya Simba, viongozi wa vilabu vingine vyote, viongozi na wafanyakazi wa Chama cha Soka Tanzania, vyama vya soka vya mikoa, viongozi na wafanyakazi wa bodi ya ligi, wanachama na madaktari, bila kusahau madaktari wa michezo, wapenzi, wanachama, wadau wote wa michezo, majirani, marafiki na wote tuliokusanyika hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Tarehe 31 mwezi wa 8 tukiwa Sudan tulipokea taarifa ya kushtua. Ni siku ambayo itakuwa ni ngumu kuisahau, ya kwamba Dr. Yassin Justin Gembe amepata tatizo la kiafya na amekimbizwa hospitali Boko, baadaye Rabinisia, kabla ya kuhamishiwa Muhimbili. Baada ya kupokea ujumbe huo, kiukweli hali ya kambi ilipoteza uchangamfu wake na kuleta hofu miongoni mwetu na simanzi kubwa. Kwa niaba ya benchi lote la ufundi, kwa timu zote za Simba, wachezaji, wafanyakazi wengine wa timu, naomba nielezee kuwa nasi tumepokea kwa masikitiko makubwa na mshtuko mkubwa kwa kifo cha mpendwa wetu Dr. Justin Gembe. Kwa kweli ni simanzi, majonzi na masikitiko makubwa. Tunatoa pole za dhati kutoka kwenye mioyo yetu kwa familia yote ya marehemu, mke wa marehemu dada yetu Elizabeth Limo na watoto wake vipenzi Faith na Jensen, wadau wote, ndugu na marafiki, kwa kuondokewa na kipenzi chetu kwa kifo ambacho hakikutarajiwa. Katika maandalizi yetu ya maisha yetu ya soka, kuna mtu muhimu ambaye anaitwa daktari. Binafsi nikiwa kama msimamizi mkuu wa kazi za kila siku, daktari ni nafasi inayohitaji kujitoa, kujali, kuwajibika, kupenda kazi na kupenda watu wote unaowahudumia. Kipaumbele kikubwa haswa kujali muda. Udaktari wa timu ya mpira ni sehemu muhimu haswa kuhakikisha timu inapata ushindi, kuwapa furaha, faraja na kuwatia moyo wadai wote wenye mapenzi na timu yao. Huwezi kutimiza yote haya bila kuwa na daktari mwenye utu wa kipekee na anayejua kutimiza majibu yake. Dr. Gembe alikuwa mfano wa kipekee na asiye na mfano. Aliweza kuandaa wachezaji na hata sisi benchi la ufundi kimwili na kiakili, kuhakikisha tunatimiza wajibu wetu na kupata matokeo chanya. Hapa duniani tunaishi, tunafanya kazi, tunakutana na watu na pia tunakutana na wanadamu. Viongozi wangu wa dini na wanazuoni wanaweza kuelezea tofauti ya mtu na binadamu, ila binafsi nitaelezea kidogo kuhusu mtu. Mtu ana tabia ya kimungu ndani yake, sababu ameumbwa kwa mfano wake. Mtu amebeba utu au matendo ya haki ndani yake. Mtu ana asili ya matendo mema, mfano wema, upendo, amani, unyenyekevu, kujishusha, ukarimu, kutumikia wengine na kuwajibika. Binadamu ana tabia tofauti. Kuna muda anakuwa na tabia za wanyama, kuna muda binadamu anafanya jambo bila kujali madhara kwa upande wa pili au la. Mwanadamu ana roho ya uasi ndani yake na mara nyingi anafanya uadui na Mwenyezi Mungu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuongoze kutambua yupi Ni binadamu ili tuweze kufanya maamuzi sahihi katika maisha yetu. Dr. Gembe alikuwa mtu, tuliongozana naye na alituongoza sababu ya utu wake. Sisi tuliobahatika kuishi na kufanya kazi na Dr. Gembe alikuwa wa kipekee. Tumeumia sio tu kwa kukupoteza katika maisha yetu, bali kwa kuwa ulikuwa mtu miongoni mwa watu. Tangulia Dr. Justin Gembe. Dr. Justin Gembe, naamini uliletwa na Mwenyezi Mungu duniani kutufundisha upendo, uwajibikaji, kutokuwa wajivuni. Ulipambania Simba, uliwapambania wachezaji na timu tofauti na hata wale wa nchi na wachezaji kutoka mataifa mbalimbali. Wengi wameumia na hatuna funzo lolote zaidi ya kukuombea huko ulikotangulia. Umeacha thamani miongoni mwetu. Dr. Gembe, ulifanya kazi kwa uweledi mkubwa. Ulikuwa unajai hatuwezi kupata timu bora na matokeo bora bila kuandaa wachezaji na benchi. Ulipoteza muda wako kutuandaa na matokeo yameonekana. Wanaweza kusifiwa wengi katika Simba, wanaweza kusifiwa walimu, wanaweza kusifiwa wachezaji na wengine wote, ila bila daktari hutopata matokeo. Mafanikio ya Simba tunaojivunia sasa hayawezi kukuweka kando asilani. Wewe ni mwamba na utabaki kuwa mwamba. Ulifanya kazi bila kujali maneno, changamoto, kelele. Ulijitahidi kuwaridhisha wote wanaokupenda na hata wasiokupenda. Hiyo ni karama ulipewa na Mwenyezi Mungu. Nitatoa mfano mdogo. Miaka ya hivi karibuni uliingia ugonjwa wa corona COVID-19 hapa duniani. Mafanikio ya Simba yalikuwepo ndani ya changamoto hizo za corona. Utu wa Dr. Justin Gembe ulionekana hapa. Alifanya kazi usiku na mchana bila kujali changamoto za ugonjwa katika kuwahudumia wachezaji na benchi la ufundi. Kutokana na mazingira tuliyokuwa nayo, upendo, utu ulipitiliza, na haya mafanikio tunayojivunia kwa sasa yametokana na Dr. Justin Gembe. Tukijisifu na kujitapa mbele za watu, tusiache kumtaja Dr. Yassin Justin Gembe. Simba imekuwa klabu kubwa kutokana na uwekezaji pia na maandalizi ambayo Dr. Justin Gembe alikuwa anatuandaa sisi, anawaandaa wachezaji. Mtu kama huyu Mungu aendelee kumrehemu. Dr. Justin Gembe alikuwa mcheshi, alikuwa comedian, jasiri, mwamba kwelikweli. Tuliitana mtu makini. Yupo Erasto Edward Nyoni, anaitana na Edward, anaitana na Dr. mtu makini. Alikuwa rafiki zaidi ya ndugu. Mungu akipenda tutaonana tena. Kwenye maisha tunatakiwa kuacha kumbukumbu. Hatujui kesho, tunatakiwa kutenda mema, tukumbukwe kwa mambo mazuri. Dr. Gembe, katika kumbukumbu ulizotuachia, utumishi uliotukuka, uadilifu, uchapakazi na zaidi upendo. Tangulia Dr. Gembe, bado tulikuhitaji, ila Mwenyezi Mungu amekuhitaji zaidi. Tunaamini hakuna maumivu yasiyokwisha. Tutavumilia, tutazoea na tutakubaliana na hali, ila tutayaenzi na kutekeleza yote uliotuonyesha na kutufundisha. Siku mbili kabla ya mauti ulipita nyumbani kwangu, uliwachukua watoto na kwenda kupata nao chakula. Ulifurahi nao na kucheka nao. Uliwatania mno kuliko kawaida. Maneno yako yamekaa mioyoni mwao. Hawakujua kuwa ndio ulikuwa unaagana nao, na hawakufahamu kuwa ulikuwa unaniaga rafiki yako mkubwa kupitia wanangu. Tumshukuru kwa kila jambo. Kwa upendo uliotuachia na uliokuwa nao, nimebaki najiuliza, vipi familia yako iliyopoteza baba, imepoteza mlezi, imepoteza upendo kwa kiasi gani? Mwenyezi Mungu awape moyo wa subira na kuwatia moyo katika kipindi hiki kigumu. Yapo mengi ya kukuelezea kwa matukio binafsi kati yetu, lakini mwisho wa siku tumuombe Mungu kwa pumziko la milele. Naomba kumalizia kwa kusema tumuombee Dr. Yassin Gembe. Mwenyezi Mungu ampokee na akawe muombezi wetu, na tuna imani ameshapokelewa na amekuwa muombozi wetu. Raha ya milele umpe Bwana, na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Nenda mwamba, nenda mtu makini, nenda jabali, nenda mpambanaji, nenda kamanda. Tangulia kaka, tangulia Dr. Gembe.
Asante sana, pole sana. Sana, asante. Ninaomba sasa nimkaribishe chairman kaka yetu Mangungu, karibu sana.
Amani iwe juu yenu.
Mwaka huu ukishindwa kuitwa mama au baba mwenye nyumba, umejitakia wewe mwenyewe. Embu fikiria tu, Josen Traders tuna kibubu na tunapokea malipo kwa miezi mitatu kupitia akaunti yetu ya benki. Baada ya hapo, unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri kwa Dar es Salaam ni bure, na kwa mikoani kampuni tutakuchangia nauli. Ushinde wewe tu. Tunapatikana Buguruni mkabala na stendi ya daladala ya Buguruni Chama. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.